Ni jitihada za kuendelea kutunza vyanzo vya maji ambavyo vinapatikana katika mkoa huu wa Morogoro, vyanzo ambavyo kwa siku za hivi karibuni vimeonekana kuharibiwa kutokana na kuwepo kwa shughuli za kibinadamu. Lakini hapa mkuu wa mkoa wa Morogoro ametangaza kiama kwa wale wote ambao watabainika kuviharibu vyanzo hivyo.
Kuna wale wanaochoma moto, niwatangazie rasmi kwamba sasa hivi bwawa hili linalindwa na kikosi maalum cha jeshi, lakini pia wakisaidiana na askari wetu wa jeshi la akiba ambao wako hapa masaa 24. Sasa wewe njoo tu ufanye fujo zako. Ukianza kujenga kibanda chako asubuhi, mchana tunakisambaza chote na kuwa mchanga. Ukisema unakuja kuchoma mti utasahaulikia jela, hautaona tena uraiani. Chanzo cha maji ni chanzo kinachoheshimika sana. Ukiunguza, ukichoma mti ovyo, jela miaka 7. Jela miaka 7 bila utani kwa mujibu wa sheria.
Leo katika uzinduzi wa kampeni ya upandaji wa miti kimkoa, tutaanza kwa kupanda miti 2000 sawa na eneo la hekari 4. Zoezi hili litakuwa endelevu ikiwa ni mwendelezo wa utunzaji wa vyanzo vya maji ili kurudisha uoto wa asili katika bwawa la Mindu. Lengo la bodi ni kupanda miti 200,000 ifikapo Disemba 2023.
Miongoni mwa vyanzo vya maji ambavyo vinatajwa kuharibiwa na kuwepo kwa shughuli za kibinadamu ni bwawa la Mindu, bwawa ambalo maji yake yanategemewa kwa zaidi ya asilimia 75 kwa wakazi wa manispaa ya Morogoro. Na sasa uongozi wa mkoa umeweka kikosi maalumu cha jeshi ambacho kitahusika kulilinda bwawa hili. Jukumu la kutunza vyanzo vya maji ni letu sote. Tunusuru vyanzo vya maji na tuhifadhi mazingira kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Mito ni maisha yetu. Mimi ni Teresia Mwanga nikiripotia Azam News hapa Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.